Hello.
Hello. Hey.
Habari?
Sorry.
Mwashumbe hapa na Sugar Boy. Naona umetumia SMS katika studio hapa hivi bro. Na unasema kwamba uko na kesi ungelipenda tu deal nayo.
Oh.
Kesi yako ni gani my brother? Na unaitwa nani na uko upande gani?
Naitwa Kipson kutoka Kakamega.
Naona Kipson kutoka Kakamega, nataka kuongea na jamaa mwingine anaitwa Ezekiel. Huyu jamaa ni mwizi sana. Alikuibia nini huyu jamaa?
Huyu jamaa kuna siku alikuja na simu akaniambia nataka kuuza hiyo simu, ako na shida fulani. Sasa venye nilimpea pesa, nikapokea pesa kidogo, nikamwambia kuja kesho nitakumalizia. Huyu jamaa akakuja venye sikuwa kwa nyumba, akakuja kwa nyumba yangu akaiba. Kulikuwa na memory hapo kwa redio na pesa fulani hapo zilikuwa kwa nyumba shilingi 2,000. Huyu jamaa venye alikuja, najua sasa nilikuwa nimeenda chini, madha alikuwa ameniita. Kurudi nikampata amekaa kwa nyumba yangu ndani. Nilimuuliza unafanya nini, akasema nimekuja na kungoja. Nikamuuliza sasa unafanya nini kwa nyumba kama mimi siko? Sasa venye nilijaribu kumuonyesha akataka kunichapa.
Sasa aliingiaje kwa nyumba yako kwanza?
Nyumba sikuwa nimefunga, ilikuwa tu on.
Aliacha tu nyumba, uliacha tu nyumba wazi kwani ni garage?
Hapana, yani venye madha aliniita nikatoka tu mbio nikaenda kumuona.
Kutoka kwako na kwa madhee ni distance ya how long?
Ani si kubwa vile, ni kidogo tu, yani inaweza kuwa kama 5 meters.
Oh, 5 meters.
Yeah.
Huyu jamaa ni neighbor wako?
Lakini neighbor wangu ni rafiki yangu tu, lakini sasa venye tulikuwa tunauzana na hivi vitu.
Lakini inaonekana mmezoeana sana mpaka anakuja tu kwako, anaingia tu kwa nyumba na anaketi.
Sasa tulikuwa tumezoeana sana.
So alikuibia nini na nini?
Kulikuwa na pesa 2,000 kwa meza na kulikuwa na memory kwa redio.
Yaani uliacha tu 2000 kwa meza tu na ukatoka ukaenda tu.
Yeah.
2000 bob.
Yes.
Mbona uliacha kwa meza? Ulikuwa unataka kuzitumia ama ni vipi? Mbona uliziacha tu kwa meza tu?
Si, yani ilikuwa kwa harakati ya madhe kuniita, ndio maana nikaziacha tu hapo nikakimbia kwa madhe.
Ulikuwa unahesabu pesa ama ilikuwa inakuwa namna gani ikakuwa tu kwa meza tu?
Ilikuwa asubuhi saa 1 hivi ndio nilikuwa nimeamkia tu hivi.
Oh, zililala tu hapo kwa meza.
Yeah.
Oh, okay.
Sasa venye nili kurudi nikapata amekaa kwa nyumba. Nikamwambia, unafanya nini kwa nyumba? Nimekuja kuona unimalizie pesa zangu.
Na ngoja nikuulize aje? Ulipoingia ukampata pale kwa nyumba hauku discover kwamba pesa yako ambayo uliweka kwa nyumba imeenda ama?
Sasa nilidiscover kama amesha, unajua venye alikuja tu tukaanza kuongea tukatoka nje. Nikamwambia ukujie pesa zako jioni, alafu itakuwa tumemalizana deni. Sasa kurudi kwa nyumba kuangalia kwa meza nikapata hakuna pesa, kuangalia kwa redio kuna memory.
So hii simu ile siku akikuletea kikwambia iko na shida alikuachia ama bado pia simu alienda nayo?
Ya, simu nilibaki nayo. Alafu baadaye nilimwambia nikakasirika, nikasema hata simu yake inanisumbua, nikamrudishia zote. Nikamwambia uniletee vitu zangu ama nitumie sheria.
So ulitumia sheria?
Sikutumia, aliniambia tu nimpee muda. Sasa nimempea muda, niona kama ashughuliki. Nikimpigia simu ananiambia kama ni mbaya tena tu tupigane na yeye.
Alikwambia kama ni mbaya mpigane.
Yaishe tu.
Tupigane.
Na ukiangalia unamweza kweli kwa ngumi?
Kumweza tunaweza pelekana, lakini yani mkubwa kwangu kidogo.
Okay. Wacha tumpigie simu jamaa. Anaitwa Ezekiel, yuko upande gani sasa hii?
Ako Chekushu.
Lakini bado nyinyi marafiki.
Huwa tunaongea lakini sana saa hii sijui kama hatuongei sana.
Sawa.
Halo.
Hey.
Habari Ezekiel?
Nzuri.
Ezekiel yuko salama?
Hey.
Sasa Ezekiel, nakuuliza aje?
Hey. Hey.
Iko jamaa amekuja kuripoti kesi hapa.
Hey.
Nikasikia kesi yake, nikamwambia acha nipigie Ezekiel yeye mwenyewe nisikie anasema namna gani.
Hey.
Ezekiel, iko jamaa anaitwa Kipson hapa.
Hey. Hey.
Anasema ulibia 2000 ukaiba memory card yake na kadhalika na kadhalika. Ni ukweli ulibia yeye pesa?
Ah. Yeah, ajipange bwana.
We, unajua unaongea na usiniongelesha hivyo bwana Gibson. Usiniongelesha hivyo Ezekiel tafadhali eh.
Ah, yeah, ajipange bwana.
Ni ukweli ulibia yeye pesa?
Pesa zenyewe, yeah, ajipange bwana, achana mimi bwana.
Mimi nakuuliza maswali bwana. Wacha kuniambia niachane na wewe bwana.
Ah, achana mimi mzee.
Mimi niachane na wewe, si ndio?
Na inaongea namna gani mtu?
Kwa hivyo tu deal na wewe, si ndio?
Achana na mimi bwana.
Ezekiel nakwambia nikisema na deal na wewe utafurahia.
Wewe bwana jipangeni bwana huko bwana.
Yaani wewe unaiba vitu watu ni mwizi na unatuambia niachane na wewe?
Wazee aje kunisumbua bwana.
Mimi nakusumbua, si ndio?
Eh.
Mimi nakusumbua.
Eh.
Nakuuliza kwa mara tatu Ezekiel, mimi nakusumbua?
Eh.
Mimi nakusumbua?
Eh? Eh?
Eh.
Wewe mwizi na unasema nakusumbua, wewe mwizi wewe.
Achana mimi bwana.
Haki ya Mungu ile kudili tutadili na wewe Ezekiel.
Eh.
Ile kitu tutakufanyia hutaamini.
Eh.
Hiyo ni kesi ya yule mtu ameiba.
Si ndio hii mtu ameiba? Wewe Ezekiel.
Na mbona
Ezekiel.
Nyinyi pelekeni ujinga huko bwana.
Usa tupeleke ujinga huko.
unaambia serikali iko na ujinga?
Hebu wewe Kipson.
Yes.
Hebu kuja hapa hebu ongea na wewe Ezekiel.
Wewe Ezekiel. Hello. Bwana wewe umepanga aje bwana? Utaniletea vitu zangu ama tukuja na hao afisa?
Wewe ni achane bwana, pelekeni ujinga mbali bwana, acha kusumbua watu hapa.
Tukupeleke ujinga wapi na wewe umeniibia vitu zangu? Eh?
Acha kunisumbua bwana, kata simu haraka.
Ni sawa basi, wacha takuja nao ndio ujue kama mimi niko na ujinga.
Pelekeni ujinga bwana huko, sitaki maneno yenu tena.
Wewe Ezekiel.
Ni sawa.
Ezekiel.
Mnanitisha mimi kwa mnafikiri mimi yani ni mjinga, si ndio?
Wewe Ezekiel.
Ni roho ujinga lewa, ujinga vyera.
Wewe Ezekiel.
Hey.
Hebu tukue serious kidogo, mbona uliiba vitu au jamaa?
Nimemwambia acheni ujinga bwana, sawa?
Sasa tuache ujinga na wewe ni mwizi. Prosecutor. Oh, utadili na hii kesi mimi sidhani nayo. Prosecutor. Prosecutor. Unajua kwanza hata ukumaliza attachment? Si unajua kwamba ukumaliza attachment? Sasa hii kesi unasikia prosecutor?
Hii ndio inakuwa kama mtihani.
Itakuwa kama attachment yako, sawa sawa? I want you to deal with this guy until you prosecute him, sawa sawa?
Acheni ujinga bwana. Nyi acheni ujinga bwana. Gibson.
Yeah.
Yes.
Siku nyingine funga mlango bro.
Sawa.
Wewe Gibson.
Yes.
Yaani kwa ufupi, hii pesa sioni kama utaipata.
Yeah.
Sioni kama utaipata.
Ni sawa.
Wewe mwenyewe pia unamuogopa.
Ona si wenyewe pia tunaanza kumuogopa. Maana ana confidence.
Eh?
Sasa unaona kitu nitafanya?
Eh.
Itabidi niingie kwa makarao sasa.
Sasa wewe ingia tu kwa makarao.
Sawa.
Sawa sawa. Lakini utasaidiana na prosecutor wangu hapa, sawa sawa?
Hapo. Sawa.
Kwa mpigo. Hapana wewe acheni ujinga bana.
Hapo.
Court of Appeal.
Court of Appeal.
Mtawezana na Ezekiel.
Court of Appeal, hebu dilini na huyo Ezekiel. Kwa mpigo.